Mother alivyoona video, akaona hiyo response yote, alikuambia nini sasa? Alisema nini sasa?
Mother Yani
Alisema unyoe uendelee, unyoe urudi kazi ama endelea na mziki?
Yani baada ya hii ngoma kutoka na kuona vile ilivyofanya, hata yeye mwenyewe anaambiwa, "Ah, mtoto wako yule akifika job kule mambo yamebadilika, anapewa VIP treatment bana, mamake Cannibal, huyu ndo mamake Cannibal," unaona. So ikakuwa hata hiyo story alipotezea tu.
Yani kuaminia, yani hiyo tu kuaminia tu.
Yani hiyo tu Kuaminia na
Mazee, mzazi mazee, yani mtoto wako yani akikuonyesha hii ndo talent yake hii, mazee msikize mazee.
Expand. Explore. Experience. This is extra, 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 extraordinary.
Mwanangu, yani watakuniambia ni hapo ndio sasa, hapo ndo sasa Cannibal and Sharama ndo ilianza.
Yeah, hapo ndo.
Lakini ilianza mapema kwa sababu watu wengi walikuwa wajui kuwa, wajua watu wengi wanajua hii Street Hustler ndo ilikuwa ya kwanza. Watu hawajui kuwa kulikuwa na nyimbo ingine.
Watu hawajui.
Kichwa Kibovu ndo ilikuwa ya kwanza.
Kichwa Kibovu ndo ilikuwa ngoma ya kwanza.
Lakini haikupata video, ilipata video lakini video ikutoka.
Video ikutoka. So tuka
Ndio sasa hii ndio ya kwanza sasa. Ile officially sasa Ustardom sasa.
Sasa hii official. Yani hii ndo ilituweka kwenye map, hii ilikubalika Tanzania, yani mpaka SA.
Mpaka Tanzania mwanangu. Uganda, Rwanda. Nakumbuka kuna mchizi alikuwa ananiambia, "Unajua Cannibal and Sharama?" Naambia, "Mwanangu, mazee ungekuwa unajua ni wana hata ungesema."
Ilikuwa noma hiyo design. So ilikuwa big sana, yani than sisi wenyewe tulikuwa hata hatujui how big it is. So hii kitu ikafanya yani ni kuona watu vile wametukubali na watu vile wameikubali, wana njaa ya kitu nyingine.
Wacha nirudi hapo kidogo kidogo tu nyuma hapo kwa madha. Madha alivyoona video, akaona hiyo response yote, alikuambia nini sasa? Alisema nini sasa?
Mother Yani
Alisema unyoe uendelee, unyoe urudi kazi ama endelea na mziki?
Yani baada ya hii ngoma kutoka na kuona vile ilivyofanya, hata yeye mwenyewe anaambiwa, "Ah, mtoto wako yule akifika job kule mambo yamebadilika, anapewa VIP treatment bana, mamake Cannibal, huyu ndo mamake Cannibal," unaona. So ikakuwa hata hiyo story alipotezea tu.
Yani kuaminia, yani hiyo tu kuaminia tu.
Yani hiyo tu Kuaminia na
Mazee, mzazi mazee, yani mtoto wako yani akikuonyesha hii ndo talent yake hii, mazee msikize mazee ama
Kabisa. So wazazi wasikize watoto ni nini wanataka kufanya, si ulazimishe mtu kwa njia ambao sio yake. Kila mtu amepangiwa path yake, unaona. Alafu mi wajua mziki uko katika familia. Mababa zangu walikuwa ni wanamziki, yani ime trickle down to us, unaona. So shika mkono, shika mtoto, mjenge, msupport na kile kitu ambacho anapenda kukifanya.
So familia ilivyoona maankoli hawakuwahi make it, hawakuwahi make it na music, ndio maana ulikuwa unaambiwa unyoe urudi kazi, kwa sababu ilikuwa inajulikana hii haina hela hii.
Mziki ilikuwa julikana ni kitu ambao haina hela, ama mwanamziki mwisho utakufa very young kwa sababu ya wanawake ama vitu kama vile.
Ukimwi. Mwanzo hiyo time ndo ukimwi ndo ilikuwa imeingia, wazazi walikuwa naiogopa mbaya sana.
Mbaya sana. Manake hiyo ndo kitu mother alikuwa akishinda kuniambia, "Bana wewe, mziki umeua wengi na hao wanawake, yani jichunge na wanawake." Hiyo tu ndio
slogan.
Yani hapo noma. Ah, basi na mimi hiyo nikawa nimeweka akilini.
Iko kwa kichwa sasa.
Kwa akilini. Nikiona wanakuja wengi wengi nakimbia kama Yesu alivyokimbia.
Yesu alikimbia wapi bana? Yesu alichapa watu kwa church bana, kwa hekalu.
Ah, pale pale akitenda miujiza, unajua sasa walikuwa wanamfuata kwa sababu ya wapate tena mkate na samaki.
Na Samaki.
Sasa hapo aliepa.
Lakini, ngoja nikuulize swali mwanangu, yani off topic kiasi. Unajua kuna hii part nashindwa kwani hao Waisraeli walikuwa wanakulaje mkate na samaki aje sasa? Hata sahii ushaisikia mtu anakula mkate na samaki?
Haiwezi, lakini unajua time hiyo
Ama ilikuwa ni metaphor, man?
Anything goes. Time ile njaa mzee, unakula kile kiko.
Ah, turudi sasa kwa mkate, kwa kuku, turudi kwa story.
Eh, bana sasa.
So after sasa ishagonga sasa, iko kila mahali, radio imecheza, Peter Adams ameikamua huku.
Adams amekamua.
Alafu Pinye.
Pinye naye akatushika mkono kuona Ile Pinye akawa anasukuma ile mziki vibaya sana kwenye The Beat.
Beat.
Wakati huo The Beat ndio kusema ni ikifika time ya The Beat kila mtu anakimbia nyumbani, hataki kukosa kwenda kuangalia. So big up to Pinye. Pinye alichangia pakubwa sana, kwenye career ya Cannibal na Sharama.
sana Hata pia kwenye career ya Labalana, Agano, Wakamba Wili, hata Ukoo Fulani.
Hata kwenye career ya Labala. Hata Ukoo Flani kwa jumla. Salute sana kwa DJ Pinye. So ikakuwa hivyo, ikakuwa sasa imeshaeleweka, ishajulikana. Ndio sisi kuja Nairobi sasa kuja kuanza nini, interviews hapa na pale, ndo tunaonekana mara kwanza ile nini, kuja mtaani, kuja kusukuma mziki, mashow yakaanza, yani vitu zikabadilika, unaona. Ndo nyumbani ikawa sasa unaweza ingia pale nyumbani, una zawadi ya mama, unasimamia kitu fulani nini, wanaona kumbe hii kitu sio mbaya vile kwa tunaona. Mziki tu naweza sema inataka nidhamu na inataka uwe focused na uwe mtu mwenye vision. Usiwe tu kwenye mziki bila mipangilio, lazima uwe na mipangilio. So ikatufungulia njia kila mahali, unaona. Mafans wakawa wamedemand kitu kingine, unaona. Tukaregelea ile ile Kichwa Kibovu yetu, tukaipiga video tena, maanake sahii pesa iko, show, tukaifanya Tukafanya na Pinch hiyo ya pili, yeah.
Pesa iko, Hiyo mlipiga na Pinch, eh?
Pinch naye akafanya kazi nzuri Bas Tukarelease.
sana. sana.
Sasa Kichwa Kibovu ikaja ikalipuka zaidi.
Ai, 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 ai.
Tukafanya tena ngoma ya tatu.
Ya tatu sasa.
Maanake ilikuwa ni album tushamaliza, tusha compile album ambayo ilikuwa inaitwa hiyo Street Hustler. So ilikuwa tuna release single single. Tukafanya nyingine inaitwa Bouncing.
Still Bouncing.
Luch akaja tena. Maanake sasa tulikuwa tushatengeza uhusiano mzuri. Basi.
Wacha nikwambie sasa story ya hiyo beat hiyo. Nimeenda wapi? Kwa Msioka. Msioka kanipatia beat. Nikakuja nao Mombasa kuja kufanya na nyinyi kazi. Nikasahau CD Mombasa. Nikaambia Sharama, lakini hiyo beat nimeiacha wapi? Kwa nyumba. Tulikuwa tunakaa na Sharama tulikuwa tumefungua kibanda. Labala, Amka tuende tukafungue kibanda.
Nakumbuka.
Hiyo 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 hiyo. Nikamwambia nimeiacha huko. Sasa ilikuwa niende alafu nirudi tufanye mziki. Nikirudi tu shoot video na nikakuta, Hata mimi hiyo siku ndo nilidirect, nakumbuka.
Ukaona video ngoma ishafanywa.
Sharama alikuja akanichukua nije niseme vile ambaye inafaa kwenda nini na nini. Yani upendo. Nanipata.
Kitu kama hiyo.
Lakini ilikuwa kali mazee.
Kwa sababu
Yani ningekuwa labda ningeharibu ama ningeifunika, lakini ilikuwa song kali sana.
Ungekuwa, Au sio? Salute sana kwa kwako na kwa Musyoka pia vile vile kwa kutuletea vitu.
Ai, Musyoka alinipatia beat hivi hata nilikuwa nasikia naweza shikwa na wazimu.
Maanake hiyo time
Alafu ni hiyo time ambaye pia tulipewa beat tukiwa na nani, tukiwa na MCK. Alitupatia hizo ni beat mbili zilinitoroka. Alitupatia inaitwaje hii beat? Dandora Love. Dandora LOV. Alitupatia tukiwa na nani? Na MCK hiyo hiyo usiku. Tulikuwa kwake kwa nyumba. Akatupatia tukatoka. Mimi nikaja Mombasa. Nikija Mombasa napata huko ni video. Nikikaakaa taitwa video ya Dandora Love.
Ya
Ashachukua zaka. Lakini so love tu kwa sababu bado ni Ukoo Flani, mazee, na ile ni Maumau na bado watu wamefanya nyimbo kali.
familia moja. Kabisa.
The same tu unasema pia wewe ulikuwa kwa ile, ulikuwa kwa studio, kulikuwa na time yako ilikuwa haijafika. So msanii asidhani kuwa kila time chances zinampita, kuna moja ambaye jaja amekupangia. Kwa sababu mimi sikujua kama ile Chunguzia ndio itakuja kunifungulia mimi njia. Sikuwa ijua. Unaona? Lakini video kali.
Alafu unajua unaweza kuwa unaona vitu zinakupita, lakini Mungu amekupangia yako moja na yako. Unajua chelewa ufike. Waswahili wanasema ile yako ikija.
Lakini Waswahili bana, chelewa ufike, alafu haraka haraka haina baraka. Alafu ukichelewa utakuta mwana si wako. Wanatakaje? Watu wachie moja bwana.
Inategemea unaitumia wapi.
Waitaka gani? Hizo tatu tofauti.
Sasa hii chelewa ufike hii inamaanisha kwamba
usiwe na mbio.
Yani hata ukiona wachelewa, jua yako itakaa kwa muda mrefu. Wajua kuna ule ustaa wa kupita wa kukugusa tu, na kuna ule ustaa that when ikija, yako iko, haishuki.
Yani wewe utakuwa hapo uko hapo tu miaka yako yote, yani.
Wajua kuna kufika number 1, lakini kuna kubaki number 1.
Unaona?
Kubaki number one waga si mchezo.
So hiyo kubaki number one ndio hiyo, chelewa ufike. Yani kitu kizuri hakitaki haraka, we pambana tu hapa chini, alafu ukishafika pale juu, struggle zote ushazijua, ushapitia matabu zote, utasimama. Basi ndo hivyo. So
Nyimbo ya tatu hiyo.
Bouncing.
We sasa hata ndo was sasa.
Unaona? Sasa hiyo ustaa
Ustaa imeingia ile imeingia sasa kabisa yani. Alafu mashow nao mlifanya, mlipiga mashow mwanangu man.
Yani mashow zilikuwa nyingi. Show mnapiga show tatu kwa siku moja, show kila weekend, katikati ya wiki, saa zingine mna show Monday, Tuesday.
Mliperform.
Yani show zilikuwa kibao, zilikuwa kibao. Hakuna show inafanyika Mombasa bila Cannibal na Sharama.
Sharama.
Hakuna show inafanyika sehemu yoyote ya coast area.
Bila Malindi, Kilifi, Watamu, Ukunda, hiyo South Coast hivyo.
So hivyo ndivyo Watamu, wapi, Kila mahali. So ikakuwa hivyo. Katoka pale, kaja sasa Cannibal na Sharama, ikawa ni nafasi nyingine sasa ya kuregesha mkono wapi? Kwa Ukoo Flani. Unaona? Tukachukuana sisi, tulikuwa tumepatiwa dili wapi? Pale Headbangers. Ikabidi tuongeleshe wale Headbangers ya kwamba bana, tuko wengi sisi, tuko watu kibao, sio sisi.
Nairobi sasa. Watu kibao, sisi si wawili tu.
So it is time Ukoo Flani pia nao wakuja on board tuweze kufanya kazi na nini, manake sisi ni kama ilikuwa tu tunatengeza njia alafu watu waje. So bas album ikafanywa pale, tukajaribu kusukuma, japokuwa kabla hiyo Ukoo Flani walikuwa na hits kibao kama vile Njoo.
Njoo, usiongee kuhusu Njoo mwanangu.
Njoo ilikuwa ni bonge la hit na mimi na upweke, njoo
Njoo nakwambia mimi nina upweke, njoo mimi ni muhuni nataka penzi lako kweli kwa hakika nitaku sita let go.
njoo na je
Imagine man.
lakini sina donzi mbangaizaji.
Bangaizaji. Hiyo song mazee ilikuwa ni mimi na Cheese and Brain kwa Ukoo Flani mazee, after Ndani ya Pwani.
Au sio? After Ndani ya Pwani, ndani ya
After ay, lakini ilishika mazee. Yani hapo ndo nilijua oh, kumbe najua kurap pia, watu wanisikize mazee. Hapo ndo nilijiamini.
Ilikuwa noma.
Nyimbo ya pili ya Ukoo Flani kutoka ilikuwa ndio hiyo.
Ilikuwa hit.
Sasa after hapo ilikuwa kwa Mafunzo Sikia, hiyo album.
Mafunzo Sikia na
Alafu ndio hiyo Bandem sasa kwa hii Hatubabaiki.
Hatubabaiki ikaja.
Hatubabaiki iliko kwa Ukoo Flani Mau Mau.
Yeah, Ukoo Flani Mau Mau,
Ile time watu walienda walikuja Nairobi sasa kuunganisha Ukoo Flani Mau Mau. Hatubabaiki, hatutishiki, tuko freshi na tuko fiti.
Na tuko fiti.
Hao ndo kina Mandugu Digital hiyo time watu washakuja hivi.
Yeah, watu washakuja Nairobi. So pale Headbangers Ukoo Flani ilikuwa ni tayari ni brand kubwa ambayo inajulikana. Ilikuwa tushaji mix na Mau Mau. Watu wametengeza brand ambayo ni unstoppable.
Kabisa.
Unaona, tumejimix, tumejichanganya East Africa, Tanzania, wapi, Rwanda, wote wanajua movement ya Ukoo. Basi ikakuwa rahisi kufanya nini hiyo album pale Headbangers, na ikafanya vizuri, tukatoa video za ngoma kama Bandem.
Headbangers. Bandem. Hiyo nayo mazee mpaka leo hiyo mpaka leo inatisha.
Kama Bandem balaa, au sio?
Inatisha.
Bandem ikatoka, kukaja Ipopalisi featuring Nazizi akatubariki pale na mangoma mengine kibao ambayo hayakutoka, lakini ilikuwa ni albamu moja kali sana, ilikuwa ni albamu moja timamu
Tena sana.
Na collabos nyingi nyingi. So baada ya pale Ukoo Flani nafikiri kila mtu
Akaamua kufanya
akaingia kwenda solo sasa. Kila mtu akaingia solo projects. Unamwona Labala anafanya vitu vyake, unamwona Sharama anafanya vitu vyake, mimi pale nilikuwa nafanya vitu vyangu katika hiyo njia.
Wewe nikuulize swali. Wendy ilikoko ukifanya na Wendy ile song ilikuwa ni after mimi ama ilikuwa ni hiyo before ile ambaye nilifanya naye?
Ilikuwa ni after wewe sasa.
Ni ile ambaye nilifanya naye hiyo Mungu Iko Juu. Wewe ndo ukafanya saa?
Mimi ndo tukafanya naye Here I Come.
Oh, iliko kali sana. Iliko kali sana. Alafu sasa after hapo ukafanya na ule huyo Abida ama ilikuwa ni gani?
Iko sana kali. Abida.
Abida. Hiyo nayo ilikuwa kwa wazimu bana, mtoto amelalalala kwa beach nini na nini.
Kafanya naye na Abida.
Na kujua wewe muuni wa Ukoo Flani.
Sinajua. Nimeokoka bwana.
Pasta Rasta. Au sio?
Nimeokoka sasa. Yani hayo yaliyopita.
Sio ndwele. Tugange.
So ndo hizo solo project ambazo tulikuwa tunafanya.
Nani aliku Wendy, ilifanyikaje ya Wendy?
Wendy alikuwa mchizi wangu sana sana sana. Alikuwa akija pale kwa Provoke, mimi niko pale. Wakati huo Provoke alikuwa ndo producer pia anasumbua sumbua. So yeye alikuwa na record hapo na mimi niko hapo. Nikija kutoka Mombasa niko pale, tunafanya mziki wangu pale. Sasa tuka click, tukawa tunatembea naye, anapeleka mziki radio, tunatembea naye, anafanya hivi na hivi. Tunatembea naye. Nikamwambia kwa nini usiniekee kitu kwa hii ngoma yangu fulani hivi, ndo akatokea pale. Tukaamua kufanya video, na video pia ilikuwa video kubwa ambayo ilikuwa imefanywa na Sakata Media. Wakati huo Sakata Media ilikuwa kubwa.
Ndio ilikuwa kusema hiyo time pia wao.
Ambao ni video ambayo niliwekeza hela nyingi sana ile.
Personally.
Personally kama mimi. Unaona, niliwekeza hela nyingi kufunga barabara nini ndani ya town pale Biashara Street ile. Umeifunga yani umelipa makanjo nini, kaeni huku na huku, na mwaga vitu, kabeba masofa set, weka kwenye set nini, carpet.
Kanjo.
Yani utatengeza ile setup ya sitting room kwenye barabara.
Barabara.
Unaona? So ni kitu ambao niliwekeza sana ile. So baada ile nimefanya singles nyingi Tanzania, nimefanya na Dino, nikafanya, yani nilitembea tembea. Unaona? Ndio kidogo zikanisaidia kama solo artist. Hivi sasa hivi nikaja
Usiende, usikuje sasa bado. Kwa sababu bado nataka kujua after hapo ukafanya na hiyo ya Abida ilikuwaje pia?
Nilifanya na Abida. Abida pia naye ilikuwa kwa amazing. Abida hakuweza kuniongelesha, maana alikuwa anaona labda mtoto yule mtoto wa kiuni.
Muuni.
Akamtuma producer fulani anaitwa RK.
RK mmoja.
RK akanipigia simu, "Hey, Cannibal, where you at?" Nikamuonesha mimi niko Mombasa. Sasa RK akaorganize ule mimi nitafika Nairobi, wakanilipia tiketi ya ndege. Nikaja Nairobi, wakanichukua, wakaniweka mahali fresh.
Msanii sasa.
Sasa mimi msanii.
Wachana na yule jamaa wa kuanguka barabarani hajakula bwana.
Na njaa njaa.
Wapewa maji na maziwa bwana.
Karata ilibadilika.
Ufufuke ndio uone Joseph.
Karata ili change bwana. Bana da. Nikaja kabla hiyo sasa ngoma ya Abida, kuna ngoma nilitoa ambayo ilikuwa inaitwa I Wish.
I wish.
I Wish iliniwezesha mimi kusafiri kwenda SA, South Africa, na kushiriki katika awards zile za Channel O. Na for the first time Kenya ikachukua tuzo ya hip hop kupitia Channel O. So hiyo ni tuzo ya kwanza ya hip hop ambayo tulikuja nayo nyumbani katika hiyo category ya Channel O Awards.
We.
Na hiyo time Channel O Awards ni channel ni awards kubwa sana.
Sana.
Ni awards kubwa sana na hii nini,
Wachana na hii mama zi sijui ni Afrima, hiyo ndio ilikuwa nasema hiyo.
wakati huo naenda nakutana na wacha hata kina D'banj hawa alikuwa bado ni vijana wadogo. Kwa kuna jamaa anaitwa Soldier Boy alikuwa Cameroon. Huyo alikuwa anachukua award karibu zote bana.
Wacha.
Tiwa Savage walikuwa ni timu ya mademu watatu. Unaona, si Tiwa Savage alikuwa si mmoja, alikuwa ni timu ya walikuwa watatu.
Si huyu dem peke yake.
Unaona? So pale East Africa tulikuwa mimi, AY, Mwana FA, AY alimbeba Mwana FA, alafu mimi nilibeba mamangu kipenzi changu.
Ewa, amen.
Alafu Wahu akamchukua Nameless. Ilikuwa unapewa tiketi yako na tiketi ya moja extra. So unabeba whoever yule ambao unataka kubeba.
Hapo si hata mkiwa kwa ndege, mother yenyewe alijua kweli ali make the right decision mazee.
Kabisa. Yani hii wewe ulianzisha.
Kutoa hiyo tu 15,000 tu.
Ulianzisha kula bata.
Alifikiria sana, imagine angekataa.
Unaona?
Ungetafuta njia nyingine lakini ingekuwa ina baraka kama hiyo, yani hiyo mama tu kukubariki, yani bariki mtoto wako kwa ile talent ako nayo man.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa brother.
So nyinyi hao mkaenda mkafika mkachukua, akasikia tu
Akashangaa kule tumefika, tumelakiwa big time nini, kuchukuliwa na gari paka 5 star hotel, 5 star hotel. Ilikuwa sponsored na Amarula hiyo time. So fridge imejazwa Amarula na ilikuwa ndio mambo yake anapenda hizo. Tumepewa room pale, room yake, room yangu, nini, kila kitu, yani ma AC nini. For the first time alikaa tukaongea kama watu wazima hiyo siku.
Shwari.
Na akanipatia baraka zake zote pale. Na akaniambia sikujua mziki itakuleta paka huku mbali hivi. Naona Mamangu huyo. Sasa tunaongea kama watu wazima. Lakini kuanzia leo mwanangu, nimekupa baraka zangu, fanya mziki. Na mziki kama ni hivi, mziki usiache. Unaona? Sasa pale kama ni hivi, mziki Usiache.
kama ni hivi, mziki usifanye nini? Kwa sababu aliiona.
Ye mwenyewe hakuamini. Unaona? Tukaingia kwenye tamasha usiku, pale tulikuwa na sister yetu, Sister Naza, alikuwa yeye ameshatangulia kufika kwa sababu yeye alikuwa is one of the performers. Performances, yeye alikuwa na perform pale. Basi ikakuwa tumepatana timu, hata picha niko nazo, nitakutumia hizo, pengine unaweza weka kwenye show.
Wewe Kutumia bwana.
Au sio?
Nitumie nimtumie. Aiye kitu hapo shua watu waamini bana.
2009 hiyo.
Man.
2009.
Ulikuwa wapi 2009?
Mimi napanda pipa naingia SA.
Oh, pipa ni ndege mazee. Unajua hii Kiswahili pia Mombasa pia isije kawazengua.
bana. Naona. So karudi na award na nikapigwa kibunda fulani cha hela ambao nikirudi nyumbani tukawekeza na mama. Unaona? Yaani mimi kama mamangu alikuwa kama manager wangu, yani yuko na mimi sasa shaona hii muziki hii Yani kumbe ina donzi sasa.
inaweza.
Kijana wacha ni mguide guide niwe naye hapa na hapa, unaona. So na mimi nilikuwa napenda kuwa na yeye kwa sababu yeye ndo alinifanya niwe vile nilivyo sasa. Basi baada ya hiyo ikaja hii ya Abida, nika fly in, tukaingia studio pale na RK, magic ika happen. RK alikapenda kile kitu nilifanya na akashangaa, kumbe unaweza kuimba, sio kurap tu. Naambia mi napiga mpaka kuimba. Basi akafurahi, tukafanya kitu pale na wala ikakuwa magic nyingine, ikawa kitu.
Kitu
RK hakuamini kitu kilitembea tena nini, tukarudi tena SA 2012 kwa awards nyingine ya Channel O, unaona. So lakini haikuchukua this time, haikuchukua kwa sababu ilikuwa tight. Wasanii wa Nigeria walikuwa wamekuja kali sana, kina D'banj washaingia, kina P Square, so ikaenda Nigeria.
Ndo walikuwa washaingia sasa,
So kaja tena nikafanya kolabo nyingine, My City My Town.
Hiyo ndo nilikuwa nataka tu kukuuliza hiyo hiyo na president mwenyewe yani na Prezzo.
Prezzo, yeah.
Hiyo ilihapenaje mpaka akakufikia? Na vile waga najua mafeaturing zake waga.
Bana, mimi mwenyewe siku hiyo nilikuwa nimetulia tu mtaani Mombasa, nikasikia tu simu imeingia, prr, prr, shika hivi, "Oh, brother, how you doing?" "Ah, fresh kabisa, inakuwaje?" "Fresh, ni vipi bana?" "Ni mtu fulani." Ah, kacheki simu kwanza. "Ehe, vipi? Yani umenitafuta eh?" Anaambia, "Eh, nimekutafuta, nilikuwa nina wazo hapa, basi nilikuwa nahitaji uje Nairobi, alafu tukae chini tuongee. Lini?" Siku fulani. Kabidi basi poa, wacha nijipange mi nije Nairobi tuyapange. Kaja Nairobi, tukakaa chini, tukakuwa na mkutano.
Kupandisha ndege president?
Ah, hiyo nilikuja tu.
Kiuniuni tu. Sasa umekuja kazi sasa.
Nilikuja tu, Nilikuja kazi, maanake sasa hiyo ukatai mwito.
Kabisa.
Nikaja kuja, tukakaa chini, tukaongea, nikapata concept yake. Alikuwa anataka wakati huo ile Badman na Wizi walikuwa wanawika sana. Na sasa huku umi watu walikuwa wananiita Wizi.
Wizi, eh.
Na yeye anaitwa Badman.
Badman,
So tukataka kuweka kitu kama hiyo. So alikuwa anakaa hapa mahali hapa Hurlingham Hurlingham. Tukawa pale tukivibe vibe nini, tukapanga siku, tukaenda studio. Naona kwenda studio pale ilikuwa ni Big Soul studio, ilikuwa ni Samawati.
Wewe ushaingia Samawati wewe kumbe?
Samawati mi nishaingia. My City My Town ni product ya Samawati.
Sisi Samawati sisi tuliiona ile pale.
Au sio? Samawati tulikuwa pale. Extraordinary.
Kabisa. Kabisa.
Bwana.
Expand, explore, experience, man.
So Samawati pale producer katengeza beat ya kwanza. Tulikuwa na Wendy pia. Manake Wendy ilikuwa natembea naye kila sehemu. Katengeza beat ya kwanza, nikamwonyesha producer, bado, futilia mbali hiyo, anza tena kitu chingine.
Kapiga kitu chengine, nikamwambia bado. Producer wataka nini? Wataka Fanta, wataka Sprite? Piga soda ili sukari sukari kuchangamshe kidogo.
Ikuingie.
Kapiga vitu vyake pale. Basi alivyogusa hii beat ya tatu, kamwambia sasa hii ndo kitu hii. Basi tukaipanga pale, nikaanza kuweka chorus kidogo nini nini, Wendy akapiga melody, mabackups nini, ikakuwa unaona.
Hapo ndani kuna Wendy?
Hapo ndani kuna sauti za Wendy hapo.
Hizo
Hizo backup.
Watu walikuwa hiyo hata mimi nilikuwa sijui mazee.
Wendy yuko hapo. Wendy yuko hapo. Naona. Because Wendy ilikuwa kwa mimi kila ukiniona mimi unamuona Wendy. Wendy alikuwa mchizi wangu yani.
Yuko hapo hapo.
My ride or die. Unajua. Basi ngoma ikakuwa na ikakuwa bonge la kutumiwa hivi, jamaa kaona bonge la kitu. Mchizi akapata simu Big Brother, akaenda Big Brother. Huku ngoma ikawa very so big. Unaona? Hata hiyo Big Brother ikawa inachezwa huko Big Brother huko. Unaona? Sasa alivyorudi kutoka kule ndio tukapiga video ya My City My Town, ikakuwa big time. Manake ngoma ilikuwa ishakubalika na ishaenda.
Mombasani, Nairobi.
Karibu Mombasani kwenye ziki la nazi, naburudika na mboko ya mnazi, kikoi kwa buibui, tuzi la tuitui, kila siku siku kuna niamba ya jui jui. Salamu alaikum salam, karibia hii karam, samaki wa kupaka pilau, usipime wewe extraordinary. Yo.
Extraordinary man. Alafu ndio hiyo video, na hiyo video ilikuwa kwa wazimu mazee.
Pekee.
Video ilikuwa wazimu sana.
Video pia aliwekeza sana mchizi. Aliwekeza na kafanya kitu kikubwa. Kitu ambacho watu hawajui, tumefanya ngoma kadhaa na Prezzo, ila ilitoka hii peke yake. Alafu baada ya hiyo kidogo kukawa na akakuwa busy na ile One Initiative ile, kwenda akasafiri kwenda Ulaya nini, basi hizo vitu mimi na mimi nikarudi zangu Mombasa, maanake ilikuwa siwezi kukaa tena Nairobi, vitu zangu zilikuwa zinaharibika pande ile, ikabidi niteremke.
Mombasa sasa.
Sasa ikakuwa tu hivyo tu, ila we still talking, we still boys kama kawaida. Baada ya hiyo
Ukakuwa pastor. Ama bado?
nikaja sasa. Sasa nikaja sasa nikapata changamoto, changamoto baada ya changamoto baada ya changamoto. Maanake sasa mimi nikawa yani ukipita, yani uko kwa macho ya watu, uko kwa fikra za watu, uko kwa watu, yani wabaya wazuri wote wanakuona. Unaona? So changamoto ikaanzia hapo. Ile kuganya hela nini na nini, unapatia watu hela, kila mtu akikuona na kuomba hela unampa nini, kumbe wengine nia zao si nzuri. Unaona mambo yale. So changamoto zikaanza, maajali yakaanza, nikapata maajali.
Mazee, kuna ile ajali ambayo ulipigia Sharama ukamwambia umekufa. Mazee.
Noma sana. Niliona nimeenda, lakini simu bado niko nao mkononi ya ukamzi.
Pole sana man. FC, Ala, mbona mtu wa kwanza ni Sharama?
Sasa ndo alikuwa mwanangu karibu.
Ukamwambia ni nkufa mimi. Sharama yashangaa, unkufaje na unanipigia simu?
Na wanipigia simu. Bana. So pengine nafsi. Unajua,
Lakini hizo machangamoto hizo waga zinatokezea, ni kama nyota imefunikwa na blanketi, yani haing'ari vile ambayo ilikuwa inafaa kung'ara.
Unaona sasa. Vita, unajua pia ukiwa mkubwa sana na kama hujijui wewe ni nani, unajua kila kitu kina happen, kila kitu ni kina happen katika ulimwengu wa kiroho, then kinakuwa manifested hapa. So you have to be spiritual alert first, ndio hapa uweze kuwezana na kile kinatendeka hapa. So mimi nilikuwa hizo vitu sijui, nilikuwa naishi tu kwa leo. Unajua vile kuwa tunaishi, wewe ulikuwa hapo, ulikuwa unajua.
Pia mimi nilikuwa hiyo part.
Sisi tulikuwa tunaishi tu bora kesho itakam tu kwangu, yani uombi huko tu, yani wewe ni wewe tu.
Unajua tu kesho ita come through.
Basi nikaja nikakutana na Mungu pale. Baada ya hizi changamoto ndio nikaanza kuangalia maisha in a different way, nikamjua Mungu mpaka sasa hivi ambapo nipo, nimetembea kwa neema na kwa favor yake na kwa msamaha wake na kwa huruma zake.
Nipo hapa, manake wangenimaliza kitambo, ila Mungu amenipigania, amenitoa mbali. Nimeepuka mashimo yale na mitego walikuwa wamenitegea mengi sana tu. Manake sasa hivi nafikiri kama ningekuwa siokoti makaratasi sijui.
Wallahi.
Ukiangalia mahali nimetoka ile mtaa, wale wasanii ambao nimekutajia hapa, Farao anaokota makaratasi, alichizika.
Alichizi,
Sokoro Alichizika.
alichizi pia.
So ilikuwa inakuja kwangu mimi, na mimi kuona hivyo ikawa ni mbaki mimi, manake Adio alikuwa ashaacha mziki. Sasa ilikuwa ni mimi, na mimi quickly nikajua, nikabadilika, nikaitisha damu ya Yesu, basi ikabidi kunipata inakuwa ngumu, lakini walirusha kitu ambayo nilijua ilikuwa inanifata mimi ni kwa sababu ilidunda kwangu ikaingia kwa ndugu yangu last born, my last born brother. Unaona? My last born brother nikiwa Nairobi, sasa nimetoka Mombasa niko Nairobi, ndio naambiwa bana kijana amefanya nini, amefungwa makamba nini miguu, anasumbua na nini, ni kama ame lose it. Basi ikakuwa hivyo for 1 month, 2 months, 3 months, akitolewa anatoka bila nguo nini, yani vitu kama hizo, anaenda arudi. So nikaanza kampeni ya maombi na yeye kutembea na kumwombea, nitembea na picha yake kwa mchungaji, tunamwombea, kufunga na kuomba. Amerudi vizuri. Tukapoteza mama, tukapoteza baba at the same time.
Pole.
Katika haya maombi Ndio yeye akakuwa restored.
Hiyo hiyo tu story.
Unaona? Sasa mimi nilivyomchukua, sasa mimi ndio nikawa nakaa naye, akakuwa restored kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa maombi. Ukiamka tunakupiga ombi, tukilala na kupiga ombi, katikati ya siku na kupiga ombi. Unaona sasa vampire hawezi kaa hapo.
Hawezi come through. Maombi imezidi, mazee, mara tatu kwa siku.
Hawezi kaa hapo. Sasa akarudi vizuri, yuko vizuri sasa, amerudi vizuri. Unaona fresh kabisa.
Alafu pia uliacha pombe.
Alafu niliwacha kila kitu. Yaani mimi nikatafuta njia ya Mungu.
Sasa ni miaka ngapi?
Sasa ni miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10.
Kumbe huko mbali. So unajua mimi sasa ni 14 sasa. Tangu niache pia.
Naona.
14 years.
Very very important.
So Brother Meni sasa yuko poa?
Yuko vizuri tu na yuko kwenye muziki pia, kuna calling ya muziki. So anafanya muziki sasa.
yeye anafanya Aina gani? Hii yetu bado?
Anafanya hii yetu tu. Mchana, anachana sana, anachana sana. Ni wale watoto wa kizungu kizungu, ni maniga maniga.
Yo, what's up, brother?
You know what I'm saying?
You know, we're all good.
Nani,
The Guru Gang, you know.
utafikiri kashuka, the Guru Gang of now.
Patie Guru Gang afanye featuring.
Hivyo. Basi.
Hizo vitu ambaye nataka kujua ni hizo ni nini ambaye zinarushwa mpaka watu wanachizika bana, mazee mtaa mzima bana, mavijana tu peke yake.
Yani wale Wale ambao ulikuwa kwa wewe kama ni kichwa ujue pale Kizingo kulisambaratika.
ambao walikuwa mastar.
Ikawa ni hivyo. Yani watoto wa watu wanaanza kuwa wazimu. Huyu alikuwa star wazimu, huyu alikuwa star wazimu. Yani hivyo.
Sasa ilikuwa baki wewe.
Ilikuwa bado mimi tu.
Alafu ikadunda ikaingia kwa Brother Meni.
Na mimi niligundua na nikajitoa. Niligundua mapema tu, nikaona hapa vile mambo yanaenda. Na kweli mimi
Kwa sababu unajua watu kama saizi watu hawajui kama umeokoka, kwa sababu sasa uko kwa album mpya ya ukoo flani ndio hii. Na umekamua sana yani makorasi zingine kali kali. Unaona? Alafu sasa kuna hiyo time ulikuwa unafanya gospel. Lakini mbona ngoma za gospel hazikufanya kuwa kubwa kama hizi ma street hustler na nini na nini? I wish nini?
Naweza sema ngoma za gospel hazikufanya vizuri kwa sababu pia ni dunia nyingine. Kwanza niliingia dunia nyingine, alafu watu wamenizoea kimtindo fulani.
Design nyingine.
Alafu kule nimeingia, unajua pia Wakristo kukukubali na kukufungulia mioyo yao ni ngumu.
Kabisa.
So lazima, Inachukua miaka na mikaka.
wanachukua time sana. Na walikuwa na wewe ukiimba manyimbo za dunia.
So kunikubali naona ni vita. Maanake hata kanisani ukiingia uko na rasta, wengine inageuka topic inakuwa ni Mimi ningewaomba tu Wakristo tuweze kuhubiri injili vile iko na tuache mambo ya mengi ya kujudge watu, because anayehukumu ni Mungu tu peke yake.
Ni wewe.
Huwezi jua mtu analia vipi na Mungu wake ama Mungu wake ni vipi. Manake ingekuwa mwanadamu ni Mungu basi wengi sana wangeingia mbinguni.
Tungeumia sana hata.
Ila tungeumia. So Tu focus na kuhubiri hii injili ambayo ni ya Yesu Kristo kwa watu. Atakayepokea pokea, atakaye, lakini usijali sijui mtu anavaa vipi, Mtu anakaa vipi, mpe lile neno, lile neno litamuokoa, litamtoa pale.
Usijali appearance ya mtu vile amekaa. Kwa sababu at the end of the day nafsi yako ndio Mungu anadai.
It's all about the heart.
Hii mwili hii ya tatu.
Kabisa. Hata Biblia.
Utaiweka hapo chini, utakuwa vumbi.
Mwili utarudi kwa vumbi tu. Hata kwa Biblia ukiangalia kitabu cha kwanza mpaka cha mwisho inaongelea kuhusu upendo. Upendo tu. Unaona?
Tuongelee kuhusu hii historia kwa sababu pia muda pia si ati unajua nimekukalisha sana mchizi wangu, lakini si umetia ndani bana, umpiga msosi bana.
Au sio?
Extraordinary, lazima imekuseti msosi bana, au sio?
Au umefanya kweli?
Oh, mpatieni maji baridi huyu jamaa, unataka maji?
Ele, maji aje, maji aje.
Maji aje, maji aje, maji aje. Haya, maji baridi ndugu yangu bwana.
Shukrani.
Oye, tuongelee sasa hii album ambaye sasa ambaye mliingia Tanzania kufanya hii ya Ukoo Flani kwa Chizan Brain. Ndio tukimalizia pia uambie vile watu wataipata nini na nini, hiyo www.ukoflani something ulikuwa unaniambia. Tujue.
Album ambayo
Ya hiyo trip ambaye trip ilikuwaje kwanza kutoka hapa mpaka unajua mimi sikuenda man.
Trip ilikuwa fresh, tulifika Tanzania pale. Dar mnajua ni kama Mombasa tu. So weather is to favor. Sio kama Nairobi, ukija Nairobi lazima ubebe majampa
Kabisa. Shazoea sisi.
So Dar ni kama Mombasa, tukafika pale tukakaribishwa vizuri. Kuna jamaa pale anaitwa Sammy the Great, kuna jamaa pale anaitwa Goncha, Yule ambaye anapiga mabiti.
Goncha.
Kuna jamaa anaitwa Chizen Brain.
Brain.
Tulikaribishwa pale Wanene Studios. Big up sana Mchizi Dash kwa kutu host na nini kila kitu. So tulifanyikiwa kufanya tracks pale zaidi ya 10 ili tuchague ni gani ambazo zitakuwa kwenye album. So kuna zingine tumefanya collabos na nini na nini, ila kwa sasa nitaweka kwa mabano, hatutaweka wazi mpaka siku ya launch, ama uki pre-order album yako utapata kusikiza.
Wana pre-order wapi bana?
Wana pre-order kwa website ya Ukoo Flani ambayo ni www.ukooflani.com. www.ukooflani.com.
Umesikia hiyo?
Alafu hii album
naona pia merchandise umevaa pia uambie pia.
Merchandise zipo, unaweza pre-order pia merchandise ukitaka hapo hapo tu kwa website unaweza pre-order merchandise, ama unaweza ni cheki, unaweza ni DM mimi, unaweza DM Labala pia. Ukoo Flani utapata kile unataka, kama ni hoodie, kama ni t-shirt, kama ni kofia, just you name it. Album hii tumekuja na utofauti kama unavyocheki sasa hii sisi ni watu wazima, tunafanya mambo ya kiutu uzima, na tumekuwa si ati tumekuwa tumepotea, bali tumekuwa tupo, sema ni mambo na projects zile ambazo tulikuwa tunaendesha. Kama hapo awali tulikuwa tumefanya ile BLNRB ambayo ilikuwa ni exchange program ya public space. So tuliweza kusafiri kwenda Jerumani kwenda ku preach hii about the public space, na wale Wajerumani pia wakaja huku tukafanya documentary ambayo iko YouTube, ile documentary. So tunajishughulisha sana na mambo ya community na environment na initiatives. So tunakaribisha makampuni, ma NGO yale ambayo yanaweza kutaka kufanya kazi na Ukoo Flani, because Ukoo Flani sahii we are more focused na we are more visionary na tunajua tunataka nini. Sahii tuko more into mentoring and shaping the next generation. So companies tunazikaribisha. Yeah.
Mazee, mimi nashukuru mazee. Nashukuru mazee.
One love, one love.
Umetokezea extra hapa kidogo mazee. Nashukuru pia yani umeamua pia unajua kiplani umenipiga support mimi kama mchizi wako. Unajua huyu jamaa mimi na yeye tuko group moja Ukoo Flani, ndio maana ninasikia raha yani kumuuliza maswali kwa sababu kuna unajua pia yeye mwanzo wake mimi Mi nilikuwa sijui mwanzo wake vile ilivyokuwa. Unaona, mi pia najua mwanzo yangu, so at least ishajua pia yeye pia, kwa sababu tulikuwa marafiki sana. Unajua mi na wewe tulishinda sana sana, yani mimi, wewe na Na Nje tulishinda sana yani mitaani tukiwa tukipiga mahesabu kufanya mangoma pamoja, na imagine hatujawahi fanya hata mimi tukiwa watatu hivyo.
Sana. Sana, sana, sana. Na Nje. Kabisa. Ah, itabidi sahii.
Itabidi Nje itabidi acome through, eh.
The time is now. Yeah, Nje itabidi acome through ama tunafanya tu mimi na wewe.
Ama tutampigia ama Lakini unakumbuka ilikoko ndoto yetu ilikoko before before Ukoo Flani kabisa.
Tumbili. Tatu, yeah.
Tulikuwa tunapatana tukiwa mimi nikiwa Chokozi, Alike na Jembe Shoka.
Na Jembe Shoka, nakumbuka,
Wewe mwenyewe mlikuwa Wafalme Weusi, alafu ndio imetoka. Unakumbuka hiyo time, eh? Ilikuwa tufanye kitambo ile time tulikuwa tukitoka F2 tunatembea mpaka Kizingo.
Nakumbuka.
Alafu tunachukulia matatu huko mbele.
Kabisa, kabisa.
Mazee, oe.
Long
Imekuwa poa sana mazee, yani kukaa na mchizi hapa hivi. Story inaweza kuwa refu sana zaidi kwa sababu bado ana story kibao, lakini tutaweza muita tena time mwingine. Ikipindi mazee bado ni ninio mazee, Extraordinary, au sio, Experience. Alafu mazee comment, mazee share, mazee tu follow kila mahali. Follow mimi @LabalaMakao Instagram, kila mahali, Facebook, TikTok mazee, hata pia yani hata Twitter mazee. Wewe watakupataje mazee?
Mimi ni follow Facebook niko kama Minister Chosen One, TikTok Cannibal Chosen One, Instagram Minister Chosen One. Yeah.
Umesikia? Uko na neno la mwisho la kuambia?
Neno la mwisho ni kwamba naweza sema Ukoo Flani ndio hii, ndio ukoo wamerudi saa hii, so
expect vitu mingi.
Expect vitu mingi, support yenu jamaa Mziki uko pale ni mziki mzuri, mziki ulioenda shule.
muhimu sana yani.
Single ya kwanza imetoka, inaitwa Ramani. Check it out on YouTube, subscribe, watch and share. Alafu hakuna njia isipokuwa huyu Yesu Kristo jamaa. Mungu mbele, kila kitu, ndio upate baraka tele.
Mwanzo hata hujaambia watu wa ninio. Au amen, amen, amen. Kwanza hiyo lazima tuweke amen. Hujawaambia kuhusu tunaenda Mombasa, tutakuwa Ukoo Flani itakuwa Mombasa, Ukoo Flani itakuwa LD, Nakuru, Kisumu. Hii album moja, si ndio, eh?
Hii album moja. Tuna launch Nairobi tarehe 17. Tuna launch Mombasa tarehe 23. Tuna launch Nakuru, LD. Bado hizo tuta confirm tarehe.
Kabisa.
Tuna launch Dar mwezi wa 6. Tuna launch Arusha mwezi wa 7.
So,
So Ukoo Flani wanapiga tour na kulaunch album. Ukikosa nafasi ya hii, pengine uko Mombasa, wewe tutegee Mombasa tunakuja. Kama uko Nakuru tutegee Nakuru tunakuja, Kisumu tunakuja, Eldoret tunakuja.
Au sio? Ama hata ukimaindi mazee Ukoo Flani unaweza kuja zote ukijisikia, au sio?
Kabisa.
Una travel na wahuni, au sio?
Kabisa,
Mazee mwanangu we. Shukran sana mazee.
Salute sana Mazee.
Shukran sana Man.
Agwanja.
Shukran sana, man.
Big up, big up sana man. Nashukuru sana. Thank you for having me. Hii ni Extra Ordinary.
Ordinary. Kama K, son.
Yeah.
Yo.
Yeah, man.
Mazee tuonane tena next week, man. Yo, mzuka sana ndugu yangu, man.
One love.
Yo, tunaweza enda sasa hapa, tushamaliza hapa ma extra.
Expand. Explore. Experience. This is extra, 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 extraordinary.